Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu salatan wa taslima yaliqani bimaqami amiri al-anbiya'i wa imami al-mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu as-sadiqul wa'dil amin. Salli allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-karim wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurr al-mayamin. Warham allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat al-muslimina ajma'in. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi ma'suma wala tad'a fina shaqiyan wala mahruma. Ij'al allahumma khayra a'malina khawatimaha wa khayra ayyamina yawma liqa'ik. Amma ba'd, yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala fi al-Qur'ani al-Karim: iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun ma ya'tihim min dhikrin min rabbihim muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abun lahiyatan qulubuhum wa asarru an-najwa alladhina zalamu hal hadha illa basharun mithlukum afatatuna as-sihra wa antum tubsirun. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama innakum satamutuna kama tanamun wa satub'athuna kama tastayqidun wa saturadduna ila rabbikum yawmaddin. Nimesoma aya tatu za Qur'ani tukufu kwenye sura ya 21, Suratul Anbiya. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya hizo anasema iqtaraba linnasi hisabuhum, watu hisabu yao iko karibu. Yani sisi hisabu yetu iko karibu. Hisabu hii ni ya yale ambayo tunafanya hapa duniani, yanajumuishwa, yanahifadhiwa. Tukiondoka hapa huko tunakokwenda ndo tunaenda kupewa hisabu. Uliishi miaka mingapi, dakika ngapi, ulizitumiaje, mazuri mangapi umefanya, mangapi mabaya umefanya, alafu ulipo. Sote tunaambiwa suala hili la kwamba hapa duniani hatupo kwa mchezo, tumeletwa kwa lengo maalum na kuna siku ya kwenda kupewa matokeo ya kile ambacho kilituletesha hapa. Lakini desturi ya binadamu hupuuza, hudharau, na mwingine huwa haamini, anasema si kweli, mtu akishakufa ndo kafa, hakuna jingine linalofuata. Kila tukiamka dunia tunaiona tamu, kwa hiyo tunaenda kwenye yale mambo ya ladha za dunia, tunalala, tunaamka, tunasubiri siku za kufa zifike, tunakufa, tunaona ndo mambo yanaishia hapa. Lakini Allah anasisitiza kwamba hapa tupo kwa muda na tunaondoka hapa kwa njia ya kifo. Tutakaa kizuizini barzakhi kwa muda atakaotaka Allah. Baada ya hapo kuna kufufuliwa, tunakusanywa pamoja sote, wa mwanzo mpaka wa mwisho. Alafu siku hiyo ndo tunalipwa kile ambacho kwa muda tuliokaa duniani tulikifanya. Tendo hili la kukusanywa watu wote wakalipwa walichokifanya duniani ndo analoliita Allah yaumul hisab, siku ya hisabu. Na anasema Allah haiko mbali, japokuwa tunaona miaka inakatika, karine zinakatika, tangu wakina Adamu walipoondoka mpaka leo ni miaka mingi, na hakuna aliyejua kudhibiti idadi ya miaka. Lakini wao wako barzakhi, waliishi dunia hii kama tunavyoishi, wakafanya mambo yao, Muda ulipomalizika wako barzakhi, wako kwenye maisha ya kaburini. Wamekuja wengine wameondoka, wanakuja wanaondoka, na hata sasa tunazikana kwamba wanaomaliza muda wanaondoka, wanazaliwa wengine wanakuja kufanya mtihani wao, wakimaliza wanaondoka. Hiyo siku bado haijafika kiasi. Ndio maana watu wengine wakahoji, imekwama wapi? Wanauliza imezuiwa na nini? Mbona zamani tunaambiwa kiama karibu, kiama karibu, mbona hakijafika? Lini kitafika? Sasa Allah ndo anajibu, hiyo siku haiko mbali kwa hisabu zake yeye, maana hana haraka. Ulimwengu upo milele, lakini kapanga kwanza kuna kipindi cha kuwaleta binadamu duniani kwa kuwajaribu, kuwafanyia mtihani. Wanaomaliza mtihani ndo wanaondoka, wanakaa kwanza barzakh. Wanakuja wengine wanafanya mtihani. Siku akisema Allah sasa dunia basi, ndo ataiondosha alete hayo mengine ya kudumu yanayokuja. Kwa mujibu wa aya hii anasema hiyo hisabu haiko mbali. Iqtaraba linnasi hisabuhum, watu wako karibu sana na hisabu yao. Wahum, lakini wao wenyewe watu, fi ghaflatin muridun, wako katika mughafiliko mkubwa, wameghafilika. Kughafilika na kitu ni kwamba unakijua, lakini ule umuhimu wake moyoni mwako unaondoka, halafu unapuuza ukafanya jengine, ukaacha lile lililokuwa la muhimu kulishughulikia. Ndio kughafilika na kitu. Unaweza kughafilika kama uliweka pesa mahala ukazitafuta, wewe niliziweka wapi, niliziweka wapi, umeghafilika mpaka ukasema labda zimeibiwa, alafu baadaye ukaziona. Kwa hiyo watu wameambiwa wanawekwa duniani kwa muda kwa lengo maalumu, alafu kuna siku ya kujapewa hisabu ya kazi zao, amali zao walizofanya. Wahum fi ghaflati muridun, lakini wenyewe binadamu wako katika mughafiliko. Hili suala la matayarisho na hiyo siku ya hisabu wanalipuuza. Ma yatihim min dhikri min rabbihim muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abun, hauwajiipo ukumbusho mpya wenye kusimuliwa kutoka kwa Mola wao, ila hukawa wakasikiliza. Wakishaambiwa wakasikiliza, wanaendelea kupuuza, wanafanya na michezo yao kama kawaida. Lahiyatan qulubuhum, kwa sababu nyoyo zao ziko katika pumbao. Wa asarru najwa alladhina zalamu, na wale wanaodhulumu nafsi zao wakishakumbushwa jambo na anayewakumbusha, wakikutana wenyewe faragha, huwa wananong'ona pembeni, wanasema hal hadha illa basharun mithlukum, huyu aliyekuambieni maneno, aliyekupeni mawaidha, huyu ni mtu kama nyinyi. Hayo anayokuambieni yeye mwenyewe hana habari nayo, hayo anayokukatazeni yeye mwenyewe anafanya. Kwa hiyo asikushughulisheni mtu mmoja. Hal hadha illa basharun mithlukum, huyu si chochote isipokuwa ni mtu kama nyinyi. Akimaanishwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallama na upinzani aliyokuwa akakumbana nao na jamaa zake, anawakumbusha mambo yenye manufaa nao wenyewe, lakini wao wanakaa wakamsema, wakampiga vita, wanasema huyu ni mtu kama sisi, kama yeye ana akili na sisi tuna akili, tena mwenyewe hakusoma, sisi tumesoma. Sasa asikusumbueni mtu mmoja, nyinyi watu na akili zao wenyewe. Afatatuna sihra wa antum tubsirun, mnafanyiwa kiini macho huku mnaona. Suala la kwamba wanadamu baada ya kufa watafufuliwa na walipwe walichokifanya wakati wa uhai wao lilipingwa tangu zamani na mitume waliopita walilitangaza, lakini watu wao walilipinga mpaka huyu mtume wa mwisho kaja kuzungumza na kusisitiza hilo hilo, lakini watu wakamsikiliza, wakampuuza, wakaendelea kumpinga.
Hoja za watu wanasema mtu akishakufa kazikwa ardhini kaoza, hukuti kitu zaidi ya mchanga, hata mifupa inavurugika baada ya muda mrefu. Wanasema mtu huyu atapatikanwa vipi? Aidha mitna wa kunna turaba a inna lamabuthuna khalqan jadida. Wanauliza Makureshi, hivyo sisi tufe, tunazikwa ardhini, tunaoza, unabakia mchanga, tutarejeshwa tena sisi kwenye umbo letu upya, tukumbuke tuliyoyafanya, tulipwe? Unamdanganya nani? Ili jambo haliwezekani. Sasa Mtume alikuwa anawaambia siku zile za awali pale Maka, wale ambao hawaamini kwamba mtu akishakufa atafufuliwa tena, alikuwa anawaambia kwa lugha ya mfano, ayuha nnasu, enyi watu, innakum satubathuna, innakum satamutuna kama tanamun, nyinyi mnajiona sasa hivi mko hai, lakini kufa ni lazima, mtakufa kama hivi mnavyolala. Yaani umacho mchana unafanya shughuli zako, lakini unakuja wakati unapochukua usingizi unalala. Kwa hiyo akawafananishia Mtume kufa ni kama vile kulala wakati ulikuwa kabla ya usingizi umacho. Innakum satamutuna, hakika nyinyi mtakufa, kama tanamun, kama vile ambavyo mnalala usiku au hata mchana wakati mwingine unalala. Kwa hiyo na kifo hivyo hivyo ni kama ulikuwa uko macho unafanya shughuli zako, alafu ukakujia usingizi ukalala. Kufa kakufananisha na usingizi. Wasatubathuna kama tastaiqidhun, na nyinyi mtafufuliwa kama vile mnavyoamka. Hata kama umeona umekufa, umekaa siku nyingi, ushaoza, lakini kufufuliwa ni kama ulikuwa usingizini umelala, alafu ukaamka. Kwa hiyo Allah atakurejesha tena duniani uwe uhai, na haumbi mwili mwingine, ni mwili wako ule ule anaurejesha, na roho yako ile ile inatiwa kwenye mwili wake. Unakuwa wewe ni mtu unayejitambua, unakumbuka ulioyafanya yote. Wasaturaduna ila rabbikum yaumaddin, na msipinge, leo mpo duniani, lakini nyinyi mtarejeshwa kwa Mola wenu siku ya malipo. Kuna siku imeandaliwa, viumbe wote walokuja duniani hapa wakaondoka, wanakusanywa mahala pamoja, alafu kila mtu anapewa rekodi ya vitendo vyake alivyofanya wakati wa uhai wake wote, tangu alipozaliwa mpaka alipokufa. Halafu yataangaliwa aliyoyafanya, mazuri yake na mabaya yake, alipwe kwa kila moja. Katika sura ya 50, Suratu Qaf, aya zake za mwanzo, Qaf wal Qur'anil Majid, bal ajibu an jaahum mundhirun minhum faqala alkafiruna hadha shay'un ajib a idha mitna wa kunna turaba dhalika raj'un ba'id qad alimna ma tanqusu al-ardu minhum wa indana kitabun hafidh. Aya hizi zina masuala ya watu waliokuwa wanamuuliza Mtume kwa mshangao na kukanusha kile anachosema kuwa si kweli, hakiwezekani. Lakini Allah akaanza kwa kiapo akasema, Qafu wal Qur'anil Majid, ninaiapia kafu, harufu ya kafu, yani harf ya kafu, na ninaiapia Qur'ani tukufu, kwamba hichi anachokwambieni mwenzenu ni kweli na kitatokea kama anavyoelezea. Bal ajibu, lakini watu wanastaajabu, wanashangaa, wanasema aidha mitna wa kunna turaba, hivyo sisi tufe alafu tuoze ardhini, ubakie mchanga mtupu, yule mtu kapotea kaoza, unatuambia atarudishwa mtu kama huyu? Dhalika raj'un ba'id, kurejea huku tena katika uhai ni jambo lililo mbali na uwezekano, yani haiwezekani, haiwezekani. Allah akajibu hoja yao hiyo ya kwamba mtu kafa akaoza, Akasema, qad alimna ma tanqusu al-ardu minhum wa indana kitabun hafidh. Yule mtu mmoja wenu anayekufa akatiwa katika udongo akaoza, kule kuoza kwake Allah huwa anatunza kumbukumbu. Anasema tunakijua, qad alimna, tunakijua, ma tanqusu al-ardu minhum, kila kinachopunguzwa na ardhi kutoka kwenye miili yao tunakijua kimeendea wapi. Wa indana kitabun hafidh. Na yote haya yanatendeka kwa kumbukumbu za maandishi. Yaani hapa kalala fulani bin fulani au fulani binti fulani, vile akianza kuoza, Allah anasema anajua kila seli yake imeenda wapi, nyama zake, mifupa yake, nywele zake, mishipa yake, kila kitu anajua wapi kimeenda. Kwa hiyo kuoza si hoja ya kwamba huyu aliyeoza hapatikani tena, wakati kule kwenye ardhi ndo asili yake. Binadamu kaumbwa kutokana na ardhi, na akishamaliza kufa hurejeshwa kwenye asili yake, ndo mahala pazuri pa kumhifadhi. Roho Allah anajua alivyoiumba, lakini mwili umeumbwa kwa dongo, na kwenye dongo ndo mahala pa kuhifadhi vizuri. Kwa hiyo kuwekwa pale haujapotea. Anaoza, lakini Allah anajua vitu vya mwili wake vimeendea wapi. Kwa hiyo watu hata kama watazikwa kwenye kaburi la pamoja, watu 100, 200 wachanganyike katika kuoza kwao, Allah akiwafufua anamfufua kila mtu peke yake. Vikirejeshwa vile vitu vitengeneze mwili, vitu vya mwili husika ndo vinakubaliana, vinakaa pamoja, anarudi yule yule mtu kama alivyokuwa mwanzo. Na anasema Allah, haya yanafanyika na huku kuna rekodi za maandishi tunaandika, wa indana kitabun hafidh. Mwisho wa sura hii ya 50 Allah akasema vipi atakavyowafufua watu. Aya zake za mwisho hiyo hiyo sura Kaf, Allah akamwambia mtume wake, fastami' yawma yunadi almunadi min makanin qarib, wewe subiri tu uje usikie siku atakapoita muhitaji kutoka mahala sio mbali. Fastami' yawma yunadi almunadi min makanin qarib yawma yasma'una as-sayhata bilhaqqi dhalika yawmul khuruj, siku watu watakapousikia ile sauti kwa haki, hiyo ndo siku ya kufufuliwa, siku ya kutoka makaburini. Inna nahnu nuhyi wa numitu wa ilaina almasir, wathibitishie viumbe kwamba sisi ndo tuliotoa uhai, wakajiona watu wako duniani wa hai. Wanumitu, na sisi ndio tuliotayarisha kifo, wakajiona wanaondoka kwa kufa. Wa ilaina almasir, na hiyo kufa ni safari, wanaelekea kwetu. Kwa hiyo mbona hashangai alikuwa hayupo akaletwa akazaliwa mtoto mchanga? Halafu mbona hashangai kaja kiduchu akakua akakua mpaka akafikia kimo alichotakiwa, ikawa basi haendelei kukua. Maana kama ile zoezi la kukua lingekuwa linaendelea, sisi tungekuwa mibonge ya mijitu tunaenda juu tu kila siku. Lakini unakuwa mpaka kimo fulani alichotaka mwenyewe, hapa basi ukuaji unasita, huongezeki tena. Labda ukipiga tu msosi mwingi unanenepa kidogo, maisha yakikaza unakonda, lakini unakuwa ukishafikia kimo fulani unabakia hapo. Ujue haya mambo yanasimamiwa, yuko mwenyewe mfanyaji. Kwa hiyo Mtume alipozisoma hizi aya akawauliza masahaba, fastami' yawma yunadi almunadi min makanin qarib, subiri siku utakaposikia muhitaji anaita kutoka mahala sio mbali, yani kutoka mahala karibu sana, wito huo utasikika. Akawauliza masahaba, atadruna manil munadi, nyinyi mnamjua huyu muhitaji ni nani? Qalu, wakasema masahaba, Allahu wa rasuluhu a'lam, hatufahamu sisi, Allah na mtume wake ndio wanaojua zaidi. Mtume akawaambia, almunadi huwa Israfil alayhi salam, muhitaji Atakayekuja kuita ni malaika wa Allah katika wale malaikatul muqarrabin, huyu anaitwa Israfil alayhi salam. Walmunada, na wito atakaotoa kuita lile baragumu, nafhuhu fi suri, atakapopuliza hilo baragumu la kufufuliwa watu, na hilo hilo ndo la kuwafisha watu. Siku ya Kiyama patapigwa baragumu mbili mpaka tatu. Moja la kufadhaika tu walio hai, la pili la kuwafisha viumbe wote walio hai, na la tatu ndo hilo la kufufuliwa baada ya kufa. Sasa baragumu hili, kinachotoka kwenye hilo baragumu, baragumu ni kama tarumbeta au zumari, pembe wanaita watu kwa Kiswahili, lakini hilo ni la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kazi yake ni kama hii kazi inayofanywa na remote yako. Siku hizi dunia imeendelea, mambo mengi Allah anayathibitisha kwa kupitia sayansi. Mtu anakaa nyumbani kwake, gari lake liko chini huko, yeye yuko ghorofa ya kwanza au ya pili, anasema nataka nitoke, kwa hiyo lile gari analistati, mwenyewe yuko juu, hajenda na ufunguo chini, remote tu anatumia, gari linawaka kule, linapasha moto kidogo, wakati mwenyewe anajitayarisha kuvaa vaa, alafu akitoka gari lishapasha moto, anaingia anaondoka. Au mtu ana control radio yake, TV yake kwa remote tu. Sasa kilichomo mle ndani ya remote, kinachotoka kikenda kikawasha TV au gari, ukioni. Kwa hiyo kuna alama au signals zinatoka kwenye remote zinazokwenda kwenye chombo maalum, sensa ya hicho chombo unachokiendesha, halafu inafanya kazi kama unavyoiamrisha. Kwa hiyo na baragumu hilo likipulizwa litatoa signals, zitafika kila sehemu ya ulimwengu. Na ndio maana Allah akasema mahala sio mbali. Wapi atakuwa akasimama Israfil, anajua mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini akipuliza hilo, sauti itakayotoka itafika mashariki ya ardhi na magharibi yake, mbinguni na ardhini litasikika, dunia nzima au ulimwengu mzima itasikika sauti ya baragumu hilo. Lakini si muradi wa kwamba ni sauti tu, mnatoka alama maalum zinakwenda kufanya kazi maalum huko ambako ile sauti inafika au hizo alama zinafika. Kwa hiyo akamwambia munadi ni Israfil aliyepewa kazi ya kupuliza hilo baragumu, na munada, yani huo wito utakaotoka ni lile baragumu lake akilipuliza. Hizo signals huko zinakofika zitakuwa zinaviendesha vinavyotakiwa viendeshwe na signal hizo. Akasema zitakuwa zinaongea, zina ujumbe huu: ayatuha alidhamu nakhira, enyi mifupa mliovurugika kwa kukaa siku nyingi kwenye udongo. Ayatuha luhumu almutanathira, enyi nyama mliotawanyika kila upande, mmepotea potea kutoka kwenye miili yenu. Ayatuha aljuludu almutamazziqa, enyi ngozi mliochanika chanika kutoka kwenye miili mkapotea. Qumu baina yaday llahi fi sahati aladala, mnatakiwa msimame mbele ya Allah, leo ni siku ya hisabu. Kwa hiyo hizo signal zikifika kwenye maeneo husika, viumbe wote watarudi miili yao, zitajiunga zile sel zao mpaka mwili ukamilike kama ulivyokuwa. Na roho ya kila kiumbe Allah kaihifadhi, anajua ilipo, anairejesha kwenye mwili wake. Yule mtu anaamka kama alikuwa pale kalala tu usingizini, anaamka. Na baada ya kuamka watu kutoka kwenye makaburi yao, akili inakuwa iko full charged, ina uwezo mkubwa sana wa kufikiri. Kila mtu atakuwa anayakumbuka mambo yake yote aliyoyafanya tangu utotoni mpaka siku alipokufa, hasahau hata kitu kimoja. Sasa hivi duniani tunafanya tukasahau, siku hiyo unakumbuka kila kitu ulichokifanya, kwa sababu athari ya kitu ambacho kimefanywa na mtu muhusika huwa haipotei mwilini. Kibiolojia wanasema wataalamu, kwenye mwili wa binadamu Kwenye kila seli ya mwili wa mtu muna vitu vinaitwa chromosomes na genes. Hivi ndo vinavyodhamana ya kutunza kumbukumbu na masala ya urithi. Sio urithi wa mali, urithi wa tabia kutoka kwa mzazi na kinachozaliwa. Sasa hizi genes ni chembe ndogo ndogo kama nyeusi nyeusi hivi, hazionekani kwa jicho kwa sababu seli yenyewe nzima haionekani kwa jicho, ni kitu kiduchu. Sasa ndani ya hiyo seli muna vitu vingi Allah kaumba. Maseli ni kiumbe hai. Kwa hiyo kwenye seli kuna vitu vingi Allah kaumba, zikiwemo na hizo genes. Sasa genes kazi yake ndo kurekodi kumbukumbu za huo mwili. Inawezekana katika umri wako wa utoto huko zamani kulikuwa kuna wimbo unapenda sana kupigwa redioni, na wewe mwenyewe ukawa unausikia mara kwa mara mpaka ukauhifadhi, hata kama hukutaka kuuhifadhi, lakini umeihifadhi. Lakini wimbo huwa unavuma kwa siku fulani, alafu kila siku zinatolewa mpya, zile za zamani zilipendwa zinakuwa hazipigwi tena. Kwa hiyo inawezekana ulisahau ile nyimbo, haimo kabisa kwenye kumbukumbu zako, lakini kumbukumbu zako za ndani ule wimbo umo, madamu ushausikia japo siku moja, kumbukumbu zake kwamba ule wimbo umerekodiwa mwilini mwako itakuwa imebaki. Ndio maana tukasisitizwa sana masala ya matumizi ya viungo hivi kama macho, kitu unachokiona athari yake, athari ya kitu ulichokiona inabaki madamu ushakiona. Siku ukija ukaambiwa unamkumbuka huyu, huyu unamkumbuka siku moja huyu aliiba darajani akapigwa, ulimuona siku moja tu, lakini baada ya muda ukaja ukakumbushwa, ile picha inakuja kwa sababu zile kumbukumbu zilibaki. Au huu wimbo uliusikia ulipokuwa na umri wa miaka 5 mpaka miaka 10, halafu ushafikia miaka 60, 70 ulishasahau, lakini siku ukaja ukapigwa ule wimbo unakumbuka wewe, unasema ah, huu wimbo unanikumbusha mbali miaka ya utotoni kwangu. Kwa hiyo kitu chochote ambacho utakiona, utakisikia, utakitenda, utakigusa, basi wewe athari hiyo ya kitu ulichofanya inabaki mwilini. Kwa hiyo utakuja kukumbuka orodha ya maneno yako uliyoyasema, orodha ya vitendo vyako ulivyovifanya, kila kitu ambacho wewe kinakuhusu utakikumbuka siku hiyo. Na Allah kaandika daftari yale uliyoyafanya yote yapo kimaandishi, unapewa daftari lako. Kwa hiyo daftari ukilisoma, kila unachokikuta kimeandikwa mle na kumbukumbu zako zinakukumbusha ili jambo linakuhusu, ulitenda siku fulani mahala fulani. Mwenyewe ulikuwa umejiona uko faragha, umejificha, huonekanwi na mtu. Na hapo siku hiyo ukipewa daftari lako, uko mwenyewe na daftari lako, lakini mwenyewe kila unalolikuta unalikumbuka, lini nilifanya. Allah kasema katika Qur'ani, wa wudhi'a alkitabu, siku ya Kiyama patagawiwa vitabu, kila mtu anapewa kitabu chake. Fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi, utawaona waliofanya makosa duniani yanawatisha yale yaliyomo ndani ya vitabu hivyo. Kila mtu kapewa kitabu chake, kina kumbukumbu za matendo yake aliyoyafanya, na akisoma anakumbuka ye mwenyewe. Kwa hiyo utamuona mwenye makosa aliyefanya mabaya, yale anayoyasoma yanamtisha. Mushfiqina ni kutokana na neno ashafaq. Ashafaq ni woga uliopitiliza. Kwa hiyo kitabu kina mambo uliyafanya mwenyewe, lakini kwa ugumu wa siku ya Kiyama ukaja ukayaona mambo yako, na unajua haya kwa huku mabaya yatakutisha. Wayakuluna, na watu watakuwa wanasema, ya wailatana, ole wetu leo, mali hadha alkitabi, kitabu hichi kitabu cha aina gani? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, kitabu hakikuacha kitu dogo kubwa, kimeandika. Wawajadu ma amilu hadira, watu watayakuta waliotenda duniani yote yameorodheshwa mle kwenye kitabu. Wala yadhlimu rabbuka ahada, wala Mola wako hatomdhulumu yoyote kwa kumsingizia mambo ambayo hajafanya au mema yake mazuri kafanya yakapotea.
Kwamba haya yalishindikana kuhifadhiwa kwa sababu madogo madogo yakaachwa. Kila alichokifanya mtu kidogo au kikubwa, ndio hiyo la yughadiru, kitabu hakikubakisha saghiratan, jambo dogo, wala kabiratan, wala kubwa, ila ahsaha, isipokuwa kitabu hicho kitakuwa kimehifadhi kila kitu. Wawajadu ma amilu hadira, wanadamu watakuta walioyafanya duniani hapa, haya tunayofanya siku hizi tutayakuta yote yamehudhurishwa kwenye kitabu hicho. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na wala Mola wako hamdhulumu yoyote, hampunguzii mema yake yakawa yamepotea mengine, wala hamuongezei mabaya ambayo hayamuhusu hajayafanya. Unachokifanya kinahifadhiwa. Kwa hiyo madamu umekifanya, kumbukumbu kwenye mwili wako itakuwemo na maandishi ya Allah yatakuwa yameandika. Utakachokikuta kimeandikwa, akili yako mwenyewe itakukumbusha kweli hichi ulifanya siku fulani, ulikaa faragha wewe na fulani mkafanya mambo yenu ambayo ni dhambi yalikatazwa. Siku fulani ulikwenda mahala fulani ukaona pana fursa ya kuiba ukaiba, si unaona hapa umefanya kitu hichi. Kila unachokifanya leo utakikuta siku hiyo, siku ya hisabu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, huo ni muhtasari wa kwamba sisi ni wasafiri hapa duniani, si mahala pa kuishi milele. Kila mtu kaja hapa kwa muda na siku zake maalum. Hatufanani kwenye umri wa kukaa duniani, kila mmoja akapangiwa siku zake. Wengine wanaondoka kwenye umri wa udogoni, ujanani, na wengine wanafika mpaka umri mkubwa wa miaka mingi. Allah tunamuomba atupe baraka ya umri wetu, tuutumie kwa kufanya mengi mazuri, na tunamuomba Allah kwa uwezo wake atujalie tusiwe ni wenye kutumia dakika zetu kwenye mambo mabaya. Lakini umri wa mtu ndo rasilimali yake, anayoyafanya ndani ya umri wake ndiyo amali anayokwenda kuhesabiwa na kulipwa. Anatakiwa mtu awe mwerevu, awe makini kujua matumizi ya dakika zake akiwa yuhai hapa duniani. Aya tulizozisoma, Allah anatuambia umri wenu huu ndo wa kuchuma ya kwenda kuwafaa akhera. Siku yenu ya kuhesabiwa iko karibu, lakini watu huwa wanapuuza. Wanatakiwa watumie umri kujiandaa na hiyo siku, lakini dakika zinakwenda, hawatumii vizuri umri wao. Dakika zao zinapita kwenye mambo maovu, au asiyefanya maovu hata na hayo mema hafanyi. Kwa hiyo dakika zinaenda tu, zinaenda tu, mtu hafanyi jambo la maana. Kuna siku Allah ameita, ndio hiyo siku ya Kiyama, ameita dhalika yaumu taghabun. Hiyo ni siku ya kupunjika, kila mtu atajuta, atasema nimekula hasara, nimepunjika, nimezembea, nimeharibu. Kila mtu atajuta. Aliyefanya mema atajuta, na aliyefanya maovu ndo atajuta zaidi. Aliyefanya maovu atajuta kwa sababu kapewa fursa duniani kama walivyopewa wengine. Atawaona wenzake, ndugu zake, wazee wake, jamaa zake wamenufaika na dakika zao walizopewa duniani kwa kuzitumia vizuri, kule wameyakuta malipo ya amali zao walizofanya. Sasa mtu anaona mwenzangu yule kafanya vizuri, kalipwa vizuri, anaenda mahala pema peponi. Aliyefanya vibaya lazima ajute kwamba mimi nilikuwa ninao uwezo wa kufanya kama yule au zaidi ya yule, lakini nimezembea mpaka dakika zangu zimeisha, nimekufa hali ya kuwa nikawa muovu, sina cha maana leo nilichokuja nacho hapa. Kwa hiyo kafiri atajuta, lakini mtu mwema naye atajuta. Atajuta kwa sababu hiyo hiyo, ataona wenzake waliishi pamoja na yeye wamefanya vizuri zaidi kwenye matumizi ya dakika zao, wametumia ndimi zao vizuri kwa kumdhikiri Allah, kusoma Qur'ani, maneno waliyoyasema ya faida yamehifadhiwa, wanalipwa. Vitendo walivyofanya vya faida vizuri, wamefanya mema, wanalipwa. Sasa na mtu aliyefanya mema atajuta kwa sababu ya uzembe, fulani kafanya vizuri kunipita mimi, na mimi nilikuwa nimesoma zaidi kuliko yeye, nina uwezo zaidi kuliko yeye, mimi nina afya zaidi kuliko yeye, uwezo wa kufanya zaidi ya alivyofanya yeye, mimi nilikuwa nao lakini sikufanya. Kwa zile dakika unazozipoteza kwenye mambo ya pumbao, anasa, starehe, Utakuja kuzijutia siku hiyo kwamba mimi pamoja na kwamba nimeambiwa ninastahiki kwenda peponi kwa amali zangu, lakini nimefanya uzembe, uwezo wa kufanya zaidi ya hapa nilikuwa ninao, lakini sikufanya. Kwa hiyo, kwa sababu peponi kuna daraja, watu watatofautiana daraja, yeye atajiona yuko daraja ya chini duni, wakati uwezo wa kukaa daraja la kwanza alikuwa nao, kaupoteza. Hiyo ndio yaumu taghabun, siku ambayo watu watakuja kujutia kila aina ya uzembe, mapungufu katika utendaji wa amali za kheri walizoambiwa wajiandae kwa ajili ya siku ya hisabu na malipo. Iktaraba linnasi hisabuhum, imekaribia kwa watu hisabu yao, siku ya kuja kupewa mahesabu ya matumizi ya dakika za duniani. Haiko mbali, iko karibu. Wahum fi ghaflatin mu'ridun, lakini watu wenyewe wako katika mughafiliko, wanapuuza kujua lengo la kuletwa hapa na wakatumia vizuri dakika zao, wanapuuza, wanafanya uzembe tu na kuharibu matokeo ya mtihani wao. Ma yatihim min dhikri min rabbihim muhdathin, hauwajiipo watu ukumbusho unaosimuliwa kutoka kwa Mola wao. Kama hivi Mtume kaja katoa mawaidha, katusomea aya, katuambia mambo ya mafanikio ya peponi, hasara za mtu kupoteza akaenda motoni. Lakini anasema msemaji, wanasikia wasikiaji, halafu wanapuuza. Ma yatihim min dhikrin min rabbihim, hauwajipo watu ukumbusho kutoka kwa Mola wao, muhdathin, ambao kwao ni mpya, wanasimuliwa, wanaambiwa. Wakiambiwa jambo watu, illa stamauhu wa hum yalabun, tabia yao ni kukaa wakasikiliza, alafu wakaendelea kucheza kama kawaida. Kwa hiyo hao walioishi na Mtume walifanya hivyo, na sasa hivi Mtume hayupo, lakini mtu anakwenda darasani anasoma, kenda mwenyewe kwa hiari yake, kitabu anacho, anasomeshwa hapa Allah kasema hivi, hapa Mtume kafundisha hivi, hili linapendeza zaidi. Anasoma, anafahamu. Akisharudi nyumbani kitabu kakiweka, yale aliyoyasoma akayabakisha kitabuni. Nje miamala yake, vitendo vyake anafanya tofauti na alivyoambiwa. Kwa hiyo yale ya faida anayaacha mle mle kitabuni, na athari yake itakuwa imebaki tu kwenye kumbukumbu zake mwilini, lakini kwenye utendaji hatendi itakiwavyo, anafanya kwa mazoea atakavyo mwenyewe. Muridun, wanapuuza yale maelekezo ya haki, wanayaweka nyuma ya mgongo. Kwa nini wanafanya hivi watu? Ndiyo Allah akasema lahiyatan qulubuhum, nyoyo za wanadamu zimemili zaidi katika upande wa lahu. Lahiyatun qulubuhum, nyoyo zao zimemili zaidi kwenye mambo ya lahu. Laha maana yake mtu kaenda kwenye jambo la upuuzi, kama kakaa anaangalia movie, anaangalia video, kaenda sinema, kaingia uwanja wa mpira, kuna mechi ya Simba na Yanga, ile ni lahu. Pale unatumia dakika nyingi na umetoa pesa zako mfukoni, umezipata kwa tabu, jasho limekutoka, au hata kama wewe umegaiwa hiyo pesa, lakini unakwenda kuitoa pesa kuangalia jambo mwenyewe, roho yako inaburudika kidogo kwa muda tu, mpaka gemu ikisha, kama ni filamu inakwisha ya sinema, pesa ushatoa, wananufaika nazo wengine, wewe huna faida yote ulioipata zaidi ya kwamba kwa dakika zile chache ulikuwa umefurahi, umechekacheka pa kuchekesha, alafu unatoka huyo, ushapoteza dakika zako ulizozitumia pale na ushapoteza mali yako uliotoa kiingilio, halafu wewe unaenda kwako, pengine kuna mambo yanahitaji gharama, ile gharama ndo umeitumia kwenye pumbao. Kuna mambo mengine nyumbani yanahitajika, hukuyaweka sawa, ukasema pesa yangu mimi ni inaingilia kwenye gemu leo. Lahiyatan qulubuhum, nyoyo za watu zimemili katika upande wa lahu, wanapenda pumbao pumbao, mambo ambayo hayana faida wala hayana tija kwa muktadha wa maisha yao ya baadaye. Kwa hiyo wamepewa dakika za kuishi, hawanufaiki nazo, Dakika hizi wanazitumia kwenye hayo mambo ya lahu. Kama mtu pahala saa moja, masaa mawili, wanapiga story tu za kusengenya watu, kusema tu maneno ambayo hayawapi faida yoyote. Muda mwingi wanautumia, wanatumia na viungo vyao vya mwili, nguvu walizowapa Allah, bila ya faida. Kwa hiyo hiyo ni lahu. Dakika zako unazozitumia unazitumia bila ya faida yoyote. Wa asarru najwa alladhina zalamu, alafu wale wanaodhulumu nafsi zao kwa kufanya dhambi, wakikutana wenyewe kwa wenyewe, najwa ni siri, faragha. Wakikutana wenyewe kwa wenyewe wananong'ona, wanasema kumzungumza mtu aliyewapa mawaidha, aliyewasomesha, waambia hal hadha illa basharun mithlukum, angalieni, kuweni makini, huyu ni binadamu kama nyinyi, asikuburuzeni akataka nyinyi mfanye kama anavyotaka yeye. Yeye ni binadamu kama nyinyi ni binadamu, kama ana akili na nyinyi mna akili. Yule anatumia wakati wake na nyinyi tumieni wakati wenu. Anafikiri na nyinyi mnao uwezo wa kufikiri, si lazima mumsikilize yeye kila kitu. Huyo mtume ndo alikuwa watu wanamsema hivyo, hal hadha illa basharun mithlukum, huyu ni mtu tu kama nyinyi, kama anafikiri na nyinyi si wenyewe mnao uwezo wa kufikiri, jiongezeni, sio kila kitu mumsikilize anavyosema. Kwa hiyo yale walioambiwa yanayo umuhimu, wao wanakuwa hawaoni umuhimu wake, wanayapuuza. Yale walioambiwa ambayo ni ya shari yatawagharimu, pia wanadharau, wanayapuuza. Wanafanya yale ya shari na wanakataa kutumia dakika zao kufanya yale ya kheri. Wanamsema anayewakumbusha, hal hadha illa basharun mithlukum, huyu si chochote, hana maajabu zaidi ya kuwa ni mtu kama nyinyi. Afataatuna sihra wa antum tubsirun, munafanyiwa kiini macho, munarogwa, mnafanyiwa sihiri huku mnajiona. Ndo wamemwita mtume mchawi, na yale mambo ya kimaajabu miujiza wanaita ni uchawi. Kwa hiyo wanaambizana, msimsikilize, fanyeni ya kwenu. Sasa sisi kama binadamu tuna madhaifu ya kimaumbile, yakiwemo hayo ya kudharau jambo linalo uzito mkubwa, sisi tunaliondolea uzito wake kwa sababu ya kutokujua. Mambo mengi haswa ya akhera tunayosomewa sisi hatuwezi kuyathibitisha, hatuwezi kuyaweka kwenye uhalisia wake. Kwa hiyo hata kama unaambiwa kusali usiku ni ibada inayopendeza sana, kama alivyoambiwa Mtume na Mola wake, aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi llail wa qur'ana alfajri inna qur'ana alfajri kana mashhuda wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Simamisha swala zako za faradhi, ndio hiyo liduluki shamsi ila ghasaqi llail, kuanzia dhuhuri, laasiri, magharibi mpaka isha. Swala nne hizo zimetajwa kwa maneno machache tu, liduluki shamsi ila ghasaqi llaili, ni kuanzia dhuhuri jua likishatenguka mpaka wakati wa usiku. Wa Qur'an alfajri, hiyo ndo sala ya tano, sala ya asubuhi, na imeitwa Qur'anul fajri kwa sababu sala ya asubuhi inapendeza sana irefushiwe kisomo, kisimamo chake kinakuwa kirefu tofauti na sala nyingine. Wa Qur'an alfajri, soma vizuri kwa urefu, kwa utulivu Qur'ani ya sala ya asubuhi. Inna Qur'an alfajri kana mashhuda, hichi kisomo kinachosomwa kwenye sala ya alfajiri kinashuhudiwa na malaika. Yataaqabuna fikumul malaika, malaika kwenu huwa wanapishana zamu. Kuna hao wanaokuja alfajiri wanaanza kazi yao na majukumu yao kushughulikia na rekodi za mtu, wanaondoka alfajiri ijayo. Kwa hiyo wanaokuja wanamkuta mtu muhusika yuko kwenye swala, wanakuja wakati ule.
Na wale wanaoondoka wakishaliviana, wanaondoka wamemwacha mtu kwenye swala. Huyu mtu anashuhudiwa ni mwenye kuswali, hajakosea, hajapata kuweka pengo hata siku moja. Sasa Mtume alikuwa kila anachoambiwa kwenye Qur'ani inakuwa ndo tabia yake, kama Mama Aisha alivyoulizwa baada ya kufa Mtume. Walikuja kumuuliza watu, hebu tusifie wasifu wa tabia ya Mtume ilikuwaje? Mama Aisha akamwambia, kana khuluquhu alquran. Kwa ufupi, mkitaka tabia ya Mtume isomeni hiyo Qur'ani tu, hivyo inavyoelekeza yeye ndio ilikuwa tabia yake. Lakini si Qur'ani tunayo, lakini tabia yetu inapingana na tabia ya Qur'ani. Qur'ani inakataza kusengenya, sisi tunasengenya. Qur'ani ndo kama hivyo inatutaka tu perform swala zetu za fardhi kwa wakati, sisi tunazipiga chenga. Mtu akipata nafasi ndo anakuja kuziswali zote, kakopa analipa swala zake. Kwa hiyo swala za faradhi zinapangiliwa kama tarawehi hivi, anaswali mtu wa dhuhuri yake, la asiri yake na magharibi, alafu na wakati wa isha unakuwa ushaingia, ndo anamalizia na isha. Mchana alikuwa yuko busy na mambo yake. Kwa hiyo Qur'ani inaelekeza vingine, sisi tunafanya vingine. Mtume kile anachoelekezwa kwenye Qur'ani kinakuwa ndo kinachukua sehemu ya tabia yake ya maisha, na sisi ndo tulitakiwa tuishi hivyo. Simamisha swala zako za faradhi kwa wakati, akimi salata, simamisha swala liduluki shamsi ila ghasaqi laili, kuanzia dhuhuri mpaka isha, ziswali kwa wakati wake na uziswali vizuri. Wa Qur'an alfajri, narefusha kisomo kwenye swala yako ya alfajiri. Inna Qur'an alfajri kana mashhuda, hakika ya kisomo kile cha ndani ya swala ya asubuhi kinashuhudiwa na malaika. Wanakukuta huko kwenye ibada na wanaondoka wanakuacha huko kwenye ibada. Wa minal laili, hizi ni swala za faradhi, lakini na usiku nao usilale tu moja kwa moja, tenga wakati wa usiku uamke ufanye ibada. Wa minal laili, na wakati wa usiku, fatahajjad bihi, jitahidi, jitume, jipinde ufanye ibada ndani ya usiku. Nafilatan laka, hii inakuwa ni ziada, nyongeza yako. Faradhi ushaweka, halafu uweke na hii sunna, nyongeza yako. Asa an yab'athaka rabbuka maqama mahmuda, huenda Mola wako akaja akakufufua na akakuweka katika nafasi nzuri inayosifikana, wewe utakuwa una hadhi kubwa. Sasa yeye Mtume tangu akipewa agizo siku ya kwanza, ili inachukua sehemu ya tabia yake katika maisha, haachi, kafanya hivyo mpaka kafa. Sisi tunaambiwa mangapi, haturekebishiki, hatuyafanyi. Tunakatazwa mangapi, tunaishi nayo, tunayafanya mpaka tunakufa nayo. Inakuwa tunakosea, tunakosea. Tunatakiwa vile tunavyoagizwa tujibadilishe, tukubaliane na yale maagizo. Ndio lengo la Allah kutufaradhishia hizi ibada mbalimbali kama hizo swala. Wewe unaambiwa kusimama usiku ni jambo lenye kumpa mtu heshima na utukufu. Sasa wewe huutaki huo utukufu, jipinde utafute huo utukufu, hata kama hukuwa kama watukufu wakubwa, lakini na wewe utafikia sehemu fulani ya kwamba na wewe ni mtu mtukufu. Hatufanani, hatuwezi kuwa sote level moja, lakini na madam na wewe utajitahidi utafikia nafasi fulani. Tupo ndani ya mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao ndani yake ndo ilishuka Qur'ani. Tumehimizwa tuisome sana Qur'ani ndani ya mwezi huu, na si kuisoma tu sukuma twende, tunatakiwa tuisome na huku tunaifahamu maana yake. Kwa hiyo ukiifahamu maana yake, unatakiwa uende kwenye ile maana uliyoifahamu. Fanya hivi, useme basi na mimi niko tayari nitafanya Mola wangu. Usifanye hivi, ujizuilie. Hichi Mola wangu hataki, nitajizuilia. Upambike na tabia nzuri. Pamoja na kusoma Qur'ani na kuifanyia kazi, kuna jambo la ziada Allah ameliweka katika lengo la kuletwa kwa hii saumu ya Ramadhani. Msema ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, kutiba alaikumus siyamu, imefaradhishwa kwenu funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishwa kwa waumini wenzenu waliopita kabla yenu, la'allakum tattaqun, lengo la kufaradhishiwa nyinyi funga Mujifunze uchamungu. Takwa ni uchamungu, na uchamungu ni tabia njema anayotakiwa mtu kuwa nayo kwenye maisha yake ya duniani, ya kutahadhari asije akaondoka hapa akawa kaenda kwa Mola wake na huku kakasirikiwa. Kucha maana yake ni kuchelea au kuogopa au kujikinga. Kwa hiyo mche Mola wako maana yake muogope Mola wako. Na kumuogopa Allah sio ukae utetemeke ulie kwamba ninamuogopa. Kumuogopa Allah au kumcha Allah ni kuwa we katika maisha yako ujiandae, usije ukaondoka hapa siku yakakukuta mauti, ukienda kwa Mola wako akawa akakasirika na wewe. Allah amesema, waman yahlil alaihi ghadabi faqad hawa, yoyote atakayekuja kwangu akanikuta nimemkasirikia, huyo ni mtu mbaya, kaenda pabaya, ataadhibiwa. Sasa ogopa hayo matokeo ya kwamba muda wako wa duniani unautumia, siku ukisha ukiondoka duniani usije ukaondoka vibaya, kama ambavyo pia Allah amesema katika Qur'ani sura ya 3 aya 102, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi waumini, kama ni kweli waumini, mcheni Allah inavyostahiki kumcha Allah, na msije mkakubali kufikwa na mauti nje ya Uislamu. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, msije mkafa nje ya Uislamu, ila mauti yakikufikeni wakati wowote yawe yamekukuteni mko kwenye Uislamu wenu. Yani Uislamu hautakiwi uupe likizo, na Uislamu ni kunyenyekea na kutii, kujisalimisha, kuyakubali aliyoyataka Allah. Allah hakusema wala tamutunna kwa maana msije mkakubali kufa, kwamba yakija mauti mgome. Kasema wala tamutunna illa wa antum muslimun, msije mkakubali mkafikwa na mauti mahala pabaya, ila yakikukuteni mauti yakukuteni mko kwenye ule Uislamu. Sasa sisi tuna tabia Uislamu kuupa likizo, tunafanya mambo yetu kimagharibi, tunafanya mambo yetu kisiasa, tunafanya mambo yetu Kiyahudi, tunafanya mambo yetu Kikristo. Sasa yakikukuta mauti huko kwenye mambo yako ya Kikristo Kristo, huko kwenye mambo yako ya Kiyahudi Yahudi, huko kwenye mambo yako ya kisiasa siasa, yani dini umeipa likizo, unafanya mambo nje ya utaratibu wa dini, kwenye mambo ya masia, madhambi. Uislamu umekutahadharisha usije ukakubali mauti yanakufika yakakukuta huko pahala nje ya Uislamu. Kwa hiyo anahimiza Allah tu ule Uislamu wetu, siku unapoamua kuwa wewe ni Muislamu, ubakie na Uislamu wako dakika zote, maanake hujui mauti yatakukuta saa ngapi na kwenye mazingira gani. Kuna watu huondoka makwao wazima, afya nzuri, pesa nyingi wanazo mfukoni, wanaenda kukonga nyoyo bichi huko fukweni, wanatoka day out, wanaenda kustarehe. Wamechukua mahawara zao, wamechukua vinywaji vyao, pombe na kila kitu, na pesa za kutumia wanazo, na magari mazuri ya fahari wanaendesha. Wana matumaini tunaenda tutarudi, na washajipangia mambo yao ya miaka 10, 20 ijayo. Hajui kumbe mauti yashamfika, hajui kuwa safari ile harudi. Mara utasikia pametokezea ajali Jozani, gari imepiga mti. Pametokea ajali Kibele, gari imegonga mwembe. Pametokezea ajali Bungi, gari imegonga mwembe, watu 6 wamekufa pale pale. Sasa mtu kafa, ana janaba la zinaa, ana pombe kichwani, ana kila kitu. Hiyo sio mila ya Uislamu. Hakujua kama litamfika lile, lakini hakujitayarisha kama litamfika ataondoka ondoka vipi. Mwingine wanakufa kwenye nyumba za kona. Kama hivi tunamaliza Ramadhani, kuna sikukuu hapo mbele, watu watapeana sikukuu. Yaani anafikiri ile Ramadhani imeisha kama katoka kifungoni, siku ile ya kwanza anaanza kwenda kufurahi furaha zake za ajabu ajabu. Lakini mtu hajui dakika zake za kuishi zimebaki ngapi.
Wala hafikirii, hapigi mahesabu kama mauti yatanikuta wakati ninafanya jambo hili au baada ya kufanya jambo hili, nitaondokaje? Nitaonana vipi na Mola wangu? Ndo aya imetahadharisha suala la mauti, hamna taarifa nalo na hakuna anayepewa taarifa. Muchunge msije mkafikwa na mauti mahala pabaya, mahala ambapo sio mila ya Uislamu, mauti yakakuteni hapo. Na Mtume amesema yuhsharu nasu ala ma matu alaihi, watu siku ya Kiyama watafufuliwa kwenye yale matukio ya mwisho waliokufia. Unaweza ukaishi wewe Muislamu mchapa ibada muda mrefu, lakini Allah akaja akakupa mtihani wa dunia mwishoni, ukapata mali, ukapata cheo, cheo kikakudanganya, ukafanya yanayofanywa na wenye vyeo na ukafanya yanayofanywa na wenye mali. Ule muda mrefu ulioabudu ukauharibu kwa muda mchache wa mwisho ulipokuwa na mtihani wa kupewa wasaa wa matumizi. Sasa watu, Mtume amesema watafufuliwa kwa vile walivyokufia mwisho. Kama mwanzo ulianza vizuri, mtu wa dini na ibada, mwisho ukaja ukaharibika, ukawa ni mtu wa maasi na starehe. Hichi kipindi chako cha mwisho ndicho kitachoamua we ni nani, umekufa vipi. Umekufa kafiri, umekufa Yahudi, umekufa Mkristo kwa mila. Alafu Mtume kwenye hadithi hiyo akapiga mifano miwili tu, mmoja mzuri, mmoja mbaya. Akasema, vipi ninasema mtu atafufuliwa alivyokufia? Mfano mbaya akasema ni mtu aliyekufa akiwa mlevi. Mamata sakaranun, mtu anayekufa na ulevi. Sakaranu bimaana vile alivyokufa kisha kunywa tayari, ule ulevi umo mwilini mwake akafa nao. Mamata sakaranu, anaweza akawa shehe, anaweza akawa ustadha, anaweza akawa ukhti, lakini kapiga kungu zake, kaongeza ongeza na vitu vingine, alikuwa harusini hapo, kafa. Kafa na ulevi wake umo mwilini. Dakhala fi qabrihi sakaranu, mtu huyu akizikwa anazikwa akiwa mlevi, ule ulevi umo mwilini mwake. Maanake ukifa damu haitoki eti, si unayo damu yako inakufia, inabakia umo, maji maji yako yalokuwa ya mwilini yamo umo, pombe uliokunywa imo umo umo. Kwa hiyo hiyo inakuwa kama kontena tu limesheheni vitu, unazikwa navyo mwenyewe pale, na zile kumbukumbu za kila tukio zipo, unazikwa nazo. Kwa hiyo madam kazikwa mlevi huyu, wayakhruju min qabrihi yauma alqiyamati sakaramu, atakuja kutoka kaburini kwake siku ya Kiyama akifufuliwa, akiamka anaamka na ulevi wake umo eti mle mwilini, vile vitu vinarejeshwa tu, vilivyoozaoza vikapotea, anavirejesha Allah vile vile. Kwa hiyo ukiamka unaamka vile ulivyolala mara ya mwisho, unaamka mlevi chordo. Wayalqa rabbahu sakaranun, na kwa maana hiyo madam kaamshwa pale akaonane na Mola wake, anaenda kuonana na Mola wake akiwa mlevi, kwamba hivi ndo alivyomalizia. Wa inna ilaihi rajiun. Hapo hapatakiwi shahidi. Kafa binafsika alyawma alaika hasiba, mwenyewe unatosha kuwa ni shahidi. Umeenda hivyo kwa Mola wako. Kwa hiyo kama umeenda mchafu na janaba, unaenda hivyo. Umeenda na pombe, unaenda hivyo, unakutana na Mola wako. Ndo ulivyokufia. Inahesabika hii ndo tabia yako uliokuwa nayo duniani. Vile mwisho ulivyomalizia ndo inakuhukumu wewe ni nani. Huo ni mfano mbaya. Mfano mzuri, Mtume amesema waman mata muhriman, mtu aliyekufa akiwa keshahirimia hija, kwa mfano katoka anaenda zake Maka kuhiji, mauti yakamfika baada ya kuhirimia. Na Maka vinatokea vifo vingi, watu wanakufa wanazikwa kule kule. Mwenyewe anahesabu na kwenda, nikirudi nitafanya hivi hivi, kumbe harudi, ye mwenyewe hajui. Kwa hiyo kafa keshahirimia hija, mgeni wa Allah, yakhruju min qabrihi yauma alqiyamati mulabia, na huyu naye siku ya Kiyama akitoka pale kaburini kwake atatoka na talbia, Anatoka kaburini, kumbukumbu ya mwisho, mimi nilikuwa niko hija hapa, ndo ile wasatubathuna kama tastaikidhun, mutafufuliwa kama mnavyoamka tu usingizini. Ukiamka usingizini, si linakuja lile ulilolala nalo, najipumzisha, lakini nataka kesho nitoke mapema naende kazini. Kwa hiyo ukikurupuka unatizama saa, la, sijachelewa. Kwa hiyo na huyu alikuwa kalala kafa, lakini kama vile aliyelala, akiamka anaamka na lile jambo lake la mwisho alilokuwa nalo. Akitoka kaburini anasema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Atajisikia kama hapa mimi ndo nakwenda sasa kumuitikia Mola wangu. Kwa hiyo alichosema Allah, wala tamutunna illa wa antum muslimun, msije mkapoteza Uislamu wenu mkaupalikizo mkaishi maisha ya ajabu ajabu, hamjui mauti yatakukuteni saa ngapi. Msije mkakubali kufa nje ya mila ya Uislamu. Jiandaeni, mauti yakija yakukuteni bado mko kwenye Uislamu wenu, muondoke hali ya kuwa ni Waislamu. Kwa hiyo kutiba alaikum siyamu, mmefaradhishiwa funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishwa kwa wenzenu waliopita kabla yenu, la'allakum tattaqun, lengo la kufunga mupate tabia ya uchamungu. Uchamungu, Saidina Ali alipoulizwa alijibu mambo manne ndio yanayojenga uchamungu. Kwa hiyo kila anayetaka asifiwe na sifa ya uchamungu ajipambe na hayo mambo manne yawemo kwenye tabia yake. Suila al-Imamu Ali radhiallahu anhu, aliulizwa Imamu Ali, Allah muiradhi, wa karrama Allahu wajhahu, Allah ampe hadhi heshima yake. Ani taqwa, aliulizwa kuhusu uchamungu. Ma maana taqwa ya amira almu'minin? Muulizaji kamuuliza, hii taqwa Allahi maana yake ni nini ewe amiri almu'minin? Maana kwenye hutuba za Ijumaa tunahusiwa uchamungu, kwenye hutuba za mimbar za kila wanaotuhutubia wanataja uchamungu, kwenye madarisi watu wanatoa introduction ya darsa zao wanataja uchamungu. Hii uchamungu ni nini? Saidina Ali akajibu, uchamungu ni compilation ya mambo manne. La kwanza, huwa alkhawfu min aljalili walamalu bitanzili, la pili, waridha bilqalili, la tatu, walistidadu liyaumi rahili. Ukishakuwa na hayo mambo manne, wewe ni mcha Mungu tayari. La kwanza, alkhawfu min aljalili, ni mtu kuwa na tabia ya kumwogopa Allah kila anapokaa anamuogopa Mungu, maana Allah anakuona kila ulipo, hasahau, haghafiliki, hasinzii, hakosei. Kwa hiyo kila unapokwenda ujifahamu, mimi ni kiumbe na yupo muumba wangu ananiona. Watawakkal ala alazizi rahim, wewe mu'min mtegemee Allah mwenye nguvu mwenye rehema. Alladhi yaraka hina taqum, Mola ambaye kila utakapokuwa umesimama yeye anakuona. Kwa hiyo umuonee haya, umstahi. Wataqallubaka fi sajidin, Mola wako anakuona unapokuwa uko pamoja na wenye kusali, mtegemee huyo. Sasa usije ukafanya mambo yako mwenyewe ukajiona uko faragha, umejificha, hajui mtu. Mnapanga miadi yako, pitia kwa ule mlango wa nyuma, usikia ule mitaa nitakuwa nimeizima, huonekani. Allah anakuona. Sasa kuishi maisha ya kumwogopa huyu anayekuona, aliyemiliki nafsi yako na harakati zako, ni sehemu ya uchamungu. Kwa hiyo usiache kufanya jambo kwa sababu naonekanwa na fulani. Fulani akiwa hayupo nimempiga chenga, nitafanya jambo langu. Wewe itakuwa humchi Mungu, unawacha watu, unawaogopa watu wasije wakakuona, lakini aliyewaumba watu wanakuona popote, mpaka kizani haghafiliki. Kwa hiyo mtu mwenyewe awe na tabia ya kujua ninaonekanwa, hili jambo Mola wangu hapendi, hataki. Ukiwa hivyo wewe ni mcha Mungu. La pili, wal amalu bitanzili, mambo yetu, matendo yetu tunayoyafanya yanatakiwa yakubaliane na mwongozo wa Qur'ani, vile Qur'ani ilivyoelekeza, iwe ndo tabia yako.
Kama utakuwa unaisoma Qur'ani kwa mazingatio alafu ukaitia kwenye matendo, hilo ndo sehemu ya pili inayojenga uchamungu. Matendo yetu yakubaliane na Qur'ani. Qur'ani imeelekeza hivi, msifanye hivi, wewe hufanyi, fanya hivi, unafanya. Hiyo ndo takwa Allahi. Jambo la pili. La tatu, waridha bilqalili, mtu anatakiwa aheshimu na awe anapenda kumiliki, kutumia, kula vya halali. Aridha bilqalili ni kuridhika na kitu kidogo ulichokipata kihalali. Hata kama inakuja mianya ya kukuongezea kipato, uwe na pesa, uwe na utajiri, lakini uangalie njia hii ni haramu, pato hili si halali yangu. Ridhika na kila cha halali yako, ijapokuwa kidogo. Allah atakubarikia kwa hicho kidogo, utaishi wewe ni mheshimiwa. Lakini tabia ya kupupia pupia tu chako na cha mwenzako, ukakuchukua, ukadhulumu, ukafakamia, wewe unakuwa humchi Mungu. Allah ametuhimiza tule vya halali na vizuri. Kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, kuleni katika vinavyopatikana katika ardhi hii. Riziki amekuandalieni Allah, lakini zingatieni hivyo mkila mule vya halali, muvipate kwa njia za halali na vilivyokuwa vizuri vyenye manufaa na siha zenu. Viko vingine vizuri, viko vingine vya halali lakini sio vizuri. Kwa mfano, mtu anaweza akaambiwa na daktari, wewe nyama ya ng'ombe usile, ndio inakusababishia matatizo haya. Nyama ya ng'ombe haijaharamishwa, ni chakula kizuri tu, lakini kwa wewe inaokudhuru hichi kwako itakuwa sio kizuri, usitumie. Qur'ani au dini haimtaki mtu afanye jambo ambalo litamsababishia madhara. Kwa hiyo Allah akasema kuleni vya halali na vizuri. Mtu imtoshe hiyo kuwa ni maelekezo, instructions za kumwelekeza vipi aishi, vipi amiliki, vipi atumie. Kwa hiyo na hili ukiwa nalo ni jambo la tatu katika yale manne linalojenga uchamungu. Waridha bilqalili, hangaika sana kuchuma, kufanya biashara, kazi, kumiliki, lakini utosheke na cha halali na uridhike na kile ambacho Allah kakujalia, hichi ndo cha halali. Usije ukaingiza kwenye mapato yako vitu ambavyo njia ulizozitumia kuvipatia ni za haramu. Ndo maana yake waridha bilqalili, huo ni uchamungu. Na la nne, walistidadu liyaumi rahili, kuwa na tabia ya kujiweka tayari tayari, ujiandae na siku ya kuondoka. Wakati wowote ujalie, yanaweza yakanikuta mimi mauti. Kwa hiyo yakija yakinikuta mauti, yasije yakanikuta niko vibaya, nikaondoka vibaya, nikaenda kwa Mola wangu kakasirika. Ndio kujiandaa na mauti. Walistidadu liyaumi rahil. Ucha Mungu ni hayo mambo manne: alkhawfu min aljalili, tabia ya kuwa unamuogopa Allah kila wakati; walamalu bitanzili, na tabia ya kufanya mambo yako kwa mujibu wa maelekezo ya Qur'ani; waridha bilqalili, ni kwenye masala ya machumi, mapato, umiliki na matumizi, uridhike na kichache cha halali, usije ukataka kingi ambacho utakipata kwa njia za haramu. Na la nne, walistidadu liyaumi rahili, ujiweke tayari tayari na siku ya kuondoka, uwe ushajiandaa, mauti wakati wowote yakinifika niko vizuri, sijakosea, sijatoka kwenye utaratibu. Ukiwa hivyo wewe unakuwa mcha Mungu. Kwa hiyo kama lengo la Ramadhani ni kutufunza ucha Mungu, maana yake tunatakiwa tujizuilie kama ilivyo maana ya saumu. Saumu ni kujizuilia. Kwa hiyo ujizuilie macho yako na kuangalia ambavyo ukiviangalia unapata dhambi. Uzuie masikio yako na kusikiliza vitu ambavyo ukisikiliza unapata dhambi. Uzuie ulimi wako na kutamka maneno ambayo ukiyatamka unapata dhambi. Na uzuie tonge yako unayotia kinywani kwamba hii nimeipata kwa njia ya halali au ya haramu. Ukitia haramu unadhuru mpaka na ibada zako na dua zako. Mwenye kula cha haramu hasikilizwi dua yake wala haikubaliwi ibada yake. Kwa hiyo uchunge vitu hivi, ujizuilie na vile ambavyo dini imekutaka ujizuilie navyo, na ufanye kwa bidii vile ambavyo dini imekuagiza ufanye vinavyopendeza. Ukiishi hivyo kwenye maisha yako yaliyobakia baada ya Ramadhani, utakuwa umeuhifadhi ule ucha Mungu. Maana yake Ramadhani hii umefunga mambo kama haya yasiyotakiwa, unajitahidi kujizuilia.
Akija shoga yako kwambia, bibi wewe umekalia nini? Anataka kuzungumza udaku, kuzungumza umbea, kuwasengenya watu, unaambia usiniharibie saumu yangu, nimefunga. Kwa hiyo tabia hii uendelee nayo, wewe utakuwa mcha Mungu. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.